Video hii ni kwa niaba ya watu ambao wasiojua chochote kuhusiana na kampuni ya Db-Bet au kampuni ambayo inayofanana na hii, maana kampuni zipo nyingi sana. Hapa nitakuja kuelekeza tu jinsi gani unaweza ukafanya vitu kadhaa, lakini pia ninavyofanya humu basi hata kampuni nyingine nayo ndapo nafanya hivi hivi, lakini hakikisha una subscribe hapo ili mradi kupata mafunzo mbalimbali. Sio mafunzo haya tu, kuna mafunzo jinsi gani ya kupata mechi ambazo zina asilimia kubwa. Kingine, kabla hatujaendelea, hakikisha una account ya Db-Bet. Kwa sababu ukiwa na hii account ya Db-Bet kuna baadhi ya mechi nikizituma kwenye grupu kule, grupu za WhatsApp, waga natumiaga hii Db-Bet, lakini pia kuna mechi kama nilivyokuambia hazipatikani. Unakuta unazipata kwenye kampuni kama hii. Kwa hiyo unapohitaji kufungua hakikisha unaweka promo code ya bure. Ukiandika tu bure, ukiandika neno bure kwenye hiyo sehemu ya promo code, basi utapokea bonus hadi 100%. Utapokea bonus. Twende tuangalie sehemu mbalimbali. Kuna sehemu ya popular, hapa ndo kuna mechi mchanganyiko. Kuna sehemu ya favorite, hapa kuna mechi ambazo mmezichagua. Sehemu ya bet slip, kama kuna bet slip ukigusa hapa, maana yake kwamba unaenda kuweka kodi. Kodi ukishafika hapa utakliki load bet slip. Kwa hiyo ukisha kliki load bet slip, basi utaweza kuweka zile kodi ambazo mimi nimekutumia, na kodi zinakuwa kila kampuni na kodi zao. Lakini pia kuna watu wanahusisha baina ya promo code pamoja na kodi. Kodi, sikia jina ni kodi, maana yake hii ni kodi. Alafu kuna promo code, yani ni promotion code. Msimbo wa promo wa utangazaji tunaweza kusema hivi. Lakini hii ni kodi, ni msimbo tu, maana yake ni kodi ya mkeka. Kwa hiyo unaiweka hapa, mwisho wa siku una kliki chini hapa upload. Kwa hiyo ukisha upload mkeka unakuja. Lakini siku moja nilikutana na swali moja, nasema bwana nahitaji kuangalia mechi nyingi. Sasa mechi nyingi hao wana mfumo wanaziweka hapa, hizi hapa unaona hizi top pre-match hapa. Oh. Hapo utakuta tu mechi ambazo wameziweka katika hiyo sehemu ya home hiyo. Hapa hizi ni kadhaa wamechanganya na mechi nyingine. Lakini ukishajua, kwa sababu kama mimi naanza kwanza kuchambua ndipo nakuja huku. Siji huku alafu ndo nikachambua. Kwa hiyo kama unahitaji kuja huku alafu ndo uende ukachambue kidogo itakuwa changamoto. Lakini pia mechi zote zinapatikana hapa, ila zinapatikana kwa ligi. Utaingia sehemu hii ya football hapa. Umeona, ukishaingia sehemu ya football, utaingia hapa ni live, hii ni tournaments, hapa ni pre-match. Kwa hiyo utaandika pre-match. Sasa hapa mechi zote zipo hapa, na hata unakuta kwenye hizo kampuni zingine hukuti zaidi ya kampuni hii ama kampuni yenye mfumo kama huu. Kwa hiyo hapa kuna mechi nyingi sana. Kuna mechi ambazo hata ukiingia kwenye live score huwezi kuzikuta, lakini hapo utazikuta. Mfano tunaweza kuingia mfano ligi la Estonia. Ligi langu, ligi pendwa ambalo kwa sasa hivi huwa nalipenda sana. Finland Estonia hii hapa. Leo hii nimeona hapa Estonia Championship, leo kuna Estonia Championship. Unaona hii mechi hii unaweka tu magoli. Haina hao usiulize. So unaona goli tatu ina odi 1.32. Hawa ni magoli. Kwa hiyo unaweza tukaweka hata goli tatu. Vivyo tunavyohitaji. Asilimia kubwa inakuwa inatoa. Umeona? Kwa hiyo hivi. Hebu niandike Estonia kwanza. Kama nimeona Estonia huko juu. Estonia. Hapa tutaangalia vitu vingi tu. Leo nadhani kuna Estonia hii under 20. Hakuna mechi zingine, labda kesho. Select period. Hapa hapo utachagua siku ukihitaji kesho kutwa. Wewe tuna roho yako, ukihitaji lisali moja. Okay, kuna sehemu nyingine tukiingia sasa upande wa menu. Menu ni hapa. Hii sehemu ya menu kuna vitu vingi. Kwanza uki scroll huko chini kuna sehemu ya customer support. Hapo utaongea na customer care. Lakini pia kuna personal profile. Hii ni sehemu ambazo ni muhimu sana, personal profile. Sasa personal profile hapo unatakiwa ujaze taarifa zako hapa.
Lakini sehemu nyingine unaweza kuipata kwa kukliki hapa setting. Ukisha kliki setting, utaenda kukliki sehemu ya security. Hii nayo pia unahitaji uweke ulinzi. Lakini sehemu hii nayo ukigusa hapa utaenda kujaza personal profile. Huku hakikisha unaweka namba ya NIDA. Hata kama hauna NIDA, lakini NIDA tu ya labda ilivyo ya baba, ya mama, kaka, unaweza tu ukaiweka, ila taarifa zifanane. Maana yake utaweka jina lake hapa, utaweka na kitambulisho, ni namba yake ya NIDA, utaweka namba yake ya NIDA, tarehe ambazo ameandika kwenye NIDA, majina yani yafanane, surname nini utajaza. Alafu na namba ya simu. Kwa hiyo ukitoa hela inakuwa vizuri na inakuwa ulinzi. Kesho na kesho kutwa ikitokea tatizo, basi inakuwa ile akaunti yako ipo katika ulinzi bora. Na ndio maana hii profile. Umeona? Lakini kuna sehemu moja hivi, sehemu ya others hapa, others. Others utaweza kuona miamala mbalimbali ulioitoa, hela ulizoweka, others, withdraw utaweza kuona hapo kupitia hii sehemu ya others. Umeona? Na sasa itakuwa hivi ni vitu ambavyo unahitaji kuvifahamu. Na jinsi ya kujiunga bwana, ingia tu Google, andika DB Bet. Ukiandika DB Bet, DB afu bet. Ukiandika hivyo basi moja kwa moja utaona hiyo DB Bet, nadhani unaiona hapa jinsi ilivyo. Utafungua akaunti yako, sehemu ya promo code utaweka neno bure. Utapokea bonus hadi 100%. Utapokea bonus. Lakini pia ina group la WhatsApp. Kama unahitaji group la WhatsApp pia lipo ambalo ni la Mamidu. Unaweza ukanitafuta kupitia namba 06 52 86 26 20. Nitafute WhatsApp. Sio nipigie simu. Hapa namba inakuwa iko busy sana. Yeah, kwa hiyo ndo hivyo. Lakini pia hakikisha una subscribe. Nadhani kama kuna hoja nyingine pia nitaeleza. Na sehemu ya kuangalia mikeka ni hapa bwana. Sehemu ya history. Sehemu ya history hapa. Nadhani hii sehemu ya promo code hata mimi sijui kutumia hii sehemu. Kwa watu wengi wananiuliza promo codes, yani promo codes hizi. Hizi mimi siwezi kutumia hizi, na kuna namna fulani hii unaona mimi natumia, mimi ni promo code, hii ni promo codes, yani hapo kuna codes unaziweka nini alafu ukapokea mapema. Hii nadhani mtu mpaka kutumia sijui inakuwaje. Mimi hata mimi sijui. Kwa hiyo ndio hivyo. Nadhani tuishie hapo.